Karibu tuzungumze yale yote ambayo yanahusiana na michezo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Tito. Mfuate katika mitandao yake ya kijamii. Ziko habari nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa. Aliye pembeni yangu hapa naifanya siri kwanza, kabla Tito hajapeleka kamera huku, simtaji jina, ngoja nitaje sifa zake. Aliwahi kuwa mfungaji bora ligi kuu ya NBC mwaka fulani hivi, akipishana goli chache na nyota fulani fulani kutokea upande wa klabu ya Young Africans. Anaitwa nani? Mfikirie. Nikwambie kwanza habari njema za Bopak Latest Movies and Series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wanapatikana huko, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Pia bila kusahau KFA Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka usalama wa nyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kichochote kile, wasiliana na KFA Security, wafuate kwenye mitandao ya kijamii at KFA Security. Aliye pembeni ni George Mpole. Mara ya mwisho ulimwona wapi akiwa anazungumza? Leo hii kupitia Mpenja TV niko naye hapa, karibu tutazame mahojiano haya. George, habari?
Salama za jioni.
Mimi niko vizuri, za miaka.
Nashukuru Mungu niko salama kabisa ya.
Dar es Salaam upo sana. Imekuwa kazi sana, nimefukuzia sana interview hii. Tafuta sana George, mimi naomba interview bana. Lakini leo hayawi hayawi yamekuwa.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, si unajua ubize, mambo mengi. Ya.
Tuambie maisha ya tofauti na Tanzania, upo Kongo kule, Lupopo. Tofauti ikoje?
Naweza kusema maisha ya Kongo na Tanzania hayana utofauti sana kwa sababu zote ni nchi za Afrika, hayana utofauti sana, wote ni watu wa aina zinazofanana. Lakini kimpira naweza kusema kidogo vilabu vya Kongo kidogo vinajali wachezaji, viko serious na wachezaji, wanajitahidi kuwa treat wachezaji professional, wanajitahidi kuwapa wachezaji nafasi kubwa ya kujitambua, kujijua we ni nani, umekuja hapa kufanya nini na inatakiwa ufanye kitu gani kwa wakati ambao unakuwepo Kongo kwa ajili ya kazi ya mpira. Kwa hiyo nimejifunza ni tofauti na Tanzania kwamba mnaenda kwa sababu watu wana uhitaji wa kufanya kitu fulani ndio wewe unafuata hivyo hivyo. Lakini kule viongozi wanachotaka wewe uwape au timu inachotaka uwape kitu uwanjani 100%. Mambo mengine yote wanajitahidi wanafanya kiprofessional, wako on time. Hilo ndo tofauti na Tanzania.
Tofauti na Tanzania. Yapo mengi yanayoendelea hivi sasa, lakini huko tunakuja. Nirudishe nyuma wakati ule ambao upo kwenye klabu ya Geita Gold Mine kutokea kule Geita, bora mkubwa sana ukichukua kiatu cha ufungaji bora kwa msimu mzima ukipishana goli moja tu na Fiston Kalala Mayele. Msimu ule unaukumbuka kwa namna gani? Yaani mtu akija akisema Mpole, hebu nisimulie ule msimu ambao ulichukua kiatu cha dhahabu, utamsimulia ni ulikuwa msimu wa aina gani?
Kwangu mimi naweza kusema ulikuwa ni msimu bora. Pili, naweza kusema ni kumbukumbu pia kwa Tanzania. Naweza kusema ni muda mrefu sana kwa wachezaji wazawa tangia ligi yetu imekuwa bora, kutoa nafasi ya mfungaji bora kutokea katika kilabu ndogo kama Geita. Haikuwa na mchezaji yoyote wa kimataifa. Ni timu ndogo. Kwa hiyo naweza kusema ni kumbukumbu pia ni kitu cha kujivunia kwa Watanzania kwamba mimi nilitokea nikapambana na ulikuwa ni msimu bora. Hakukuwa na kitu chochote ambacho kiliweza kufanyika ili mimi niwe mfungaji bora, hapana. Kila kitu kilikuwa kinajieleza uwanjani kwenye pitch. Anayeweza anafanikiwa. Niliweza kufanya extra kila kitu. Niliweza kufanya zaidi ya wote. Namwangalia mpinzani wangu, naangalia wapinzani ninaoenda kukutana nao, naangalia watu ninaocheza nao kwenye timu. Mimi nichezaje? Nifanye nini kwa wakati upi? Ndamzidi vipi ninayeshindana naye? Inatakiwa mimi nifanye mara mbili zaidi yake. Kwa hicho tu jitihada, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, maombi ya wazazi, familia, yaliweza kunifanya niweze kushinda. Lakini naweza kusema ulikuwa ni msimu bora sana. Hata ninavyokaa nyumbani nikiweka baadhi ya CD za mechi zangu wakiwa wanaangalia kwenye TV, unaona kabisa hata familia inafurahia hicho kitu. Ya, ulikuwa msimu bora na naweza kusema hata Watanzania pia wanastahili kujivunia kwamba mchezaji mzawa ndani ya muda mrefu haijatokea akaja katokea mfungaji bora tena kwenye klabu ndogo.
Nilikuwa sipati vyote kama wanavyopata timu kubwa. Lakini niliweza kuwa mfungaji bora, ina maana ni kitu ambacho ninacho, niliamua kukifanya. Ina maana wapo wazawa wengi wanaweza kukifanya. Yeah.
Pressure ilikuwaje wakati wewe unafunga, unapata taarifa na mpinzani wake ambao mpo kwenye mbio za ufungaji bora na yeye pia anafunga ambaye ni Fiston Kalala Mayele? Ilikuwa inakuvuruga kiasi gani?
Kwangu mimi naweza kusema haikuwa inanivuruga. Kwangu mimi ilikuwa inanimotivate kufanya vizuri sana. Kwanza kitu nilichokuwa nakijua, mimi sitaki kuangalia yeye anafanya nini. Mimi nitakiwa niangalie kila mechi inayoingia uwanjani lazima nifunge. Ndio maana ukiangalia mechi zangu zote nilikuwa nikicheza na biashara, sio kwa mwisho eti niende nimerelax na hapana. Nikicheza mechi na nani wote nilikuwa nacheza vile vile. Performance moja. Hakuna mechi ambayo nilicheza performance hii juu hii chini, hapana. Mechi zote nilicheza performance moja. Kila mechi nilikuwa na focus lazima nifunge goli. Mimi nitafunga goli moja tu. Yaani hata ikitokea tumefungwa lakini mimi nifunge. Umeona? Kwa hiyo sitamwangalia mpinzani wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kitu kikaingia, yani ikawa ni hali yangu. Hadi timu yangu ikawa inajua kwamba George tunaenda kucheza mechi lazima atafunga. Kwa hiyo na mimi nimeondoka nacho, lazima nifunge. Kwa hiyo hicho kitu kilinisaidia sana, yani kiliniongeza juhudi. Huwezi kuamini nilikuwa kwa siku naweza kufanya mazoezi hadi mara 4. Yeah.
Ili tu kujiweka fit.
Ili nijiweke sawa kwamba nitaondoka nitaenda asubuhi kabla tujafanya mazoezi ya mwalimu saa 3. Nitaenda mimi asubuhi. Nitafanya mazoezi ya mwalimu saa 3. Nitakuja nitaenda saa 6. Jioni tutafanya mazoezi ya mwalimu. Ili mimi nisiwe na excuse, kwa sababu mimi klabu yangu haina mtu professional hata nipasia labda pasi ya vipi, hapana. Sisi tunategemea jihadi, ni timu ndogo. Yeah, kwa hiyo lazima mimi nifanye extra zaidi ya wale. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kina ni motivate sana. Nilikuwa kifunga mimi kuliko nimwangalie yeye, nitengeneze pressure, najiangalia mimi natakiwa nifanye bora kwenye mechi zangu za mbele. Hivyo tu.
Na kiasi cha kufikia ya ufungaji bora kwenye msimu ule ndio ilimfanya George Mpole apate na tuseme tamaa ile ya kwenda kucheza nje ya Tanzania.
Yeah, yani mimi naweza kusema hata before sija mfungaji bora, nishaikuwaga na hicho kitu kwa sababu kuna msimu 2015 16 nisha kucheza Zambia Super League. Kwa hiyo mimi nishaikuwaga na dream tu za kucheza mpira wa nje. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nilikuwa nacho kwamba Mungu akinijalia nifanye vizuri zaidi, nipate nafasi ya kucheza nje. Kwa hiyo hii ndio nafasi pia kila siku nijitahidi naangalia huu msimu nilikuwa polisi nimefanya hivi, nimefunga magoli haya. Sasa hizi naenda Geita, nitakiwa niongeze wapi? Kwa sababu malengo yangu mimi natafuta kucheza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kila siku kujirekebisha mimi mwenyewe, yale mapungufu yangu nilionayo, mazuri nayaongeza ili niweze kutimiza yale ambayo nilikuwa nayafikiria na ninayotarajia.
Ukiambiwa sasa hivi utaje kikosi chako bora cha msimu ule, George Mpole, kuna mpinzani wako ambaye ndio mlikuwa mkimbwa sana, Fiston Kalala Mayele, aliweka first 11 akamweka George Mpole, akasema, na nukuu maneno yake kwamba kwenye kikosi kama ningekuwa na George Mpole kwenye kikosi changu cha kwanza lazima ningempanga. Tukumbushie na wewe first 11 yako ya msimu ule wa 2021-22.
Yeah. Kwangu mimi sidhani kama nitakuwa sahihi sana, ila naweza kusema kuna baadhi ya wengine naweza nikisema nimeshapoteza kumbukumbu zao vizuri. Kuna wengine nitawapendelea kwa sababu kuna watu nilikutana nao walikuwa kweli unaona kabisa wako bora. Kwa hiyo siwezi kuweka wazi kwamba huyu alikuwepo, huyu alikuwepo, naweza nikawa ni tofauti na msimu ule kweli ningeweza kusema saizi. Lakini kwa saizi naweza nikachanganya mpaka nikae nitulie niukumbuke au niangalie mechi zote ndio nitakumbuka. Yeah.
Kwenye kikosi wakati ule na Geita ulikuwa unafurahi zaidi kucheza na nani?
Yeah, kwenye kikosi cha Geita mimi nilikuwa na furaha kucheza na wachezaji wote timu yangu. Yote atakayecheza mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu kwanza tulikuwa tunacheza kama familia. Cha kwanza sisi tulikuwa tupendi mchezaji mwenzetu apate tatizo aumie awe na shida yoyote, tulikuwa tupendi. Tulikuwa tunacheza teamwork sana. Kwa hiyo mimi yote nitakayecheza naye nilikuwa niko happy. Ndio maana hata ukiangalia nilikuwa na uwezo wa kupigiwa pasi ya mwisho kutoka kwa center back. Akapiga Juma Nyoso pasi ya mwisho inanikuta mimi nafunga goli. Sio kwamba tu ni Juma tena anasema oh, pasi hiyo inakuja. Nafunga. Atapiga full back ya kushoto, sijui Amos Kadikilo, Hivyo wote atapiga midfield wote. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa na furaha ili mradi wote tu tuwe salama. Tukiwa salama naamini nitafanya vizuri. Yani hicho nilikuwa tu na furaha na wachezaji wangu wote, timu nzima wakiwa salama. Na tulifanya kazi kwa vizuri kwa sababu kila mtu alikuwa na njaa ya mafanikio. Na hata mpaka leo ukiangalia wote tuliokuwa nao Geita wamepata timu ambazo ziko vizuri. Yeah, ndio hivyo.
Kocha Freddy Felix Minziro ni kocha wa aina gani kwa upande wako?
Mimi naweza kusema kwanza ni baba, ni mzazi. Ukiwa na kocha mzazi, timu haiwezi kuwa na shida. Kwanza, cha kwanza anajua kuishi na wachezaji. Anajua huyu mchezaji ana mapungufu haya, huyu ana mapungufu haya, huyu niishi naye hivi, huyu niishi naye. Kwa hiyo yule ni kama mzazi, ni zaidi ya mzazi. Yani nje ya ualimu alikuwa anasimama kama mzazi. Kuna mchezaji unaona muda mwingine anaenda long, anakosea kabisa, anamuita kama mzazi, anakaa naye kabla havijafika kwa viongozi, atamuelekeza, atamjenga. Kesho mnashangaa yule mchezaji ana morali kubwa zaidi hata alivyokuwa jana na juzi. Kwa hiyo yani Minziro alikuwa yani ana sifa kama uzazi. Anaweza kufundisha na anakuwa kama mzazi pia. Anaweza kuwashauri, mwanangu maisha anataka hivi na hivi na hivi. Maisha fanya hivi, fanya hivi. Acha hii ni muda tu utafika hivi. Yani anakuelekeza. Hata kama kuna mtu kakata tamaa anamwambia hamna, huu ni mpira, kesho utapata nafasi utacheza. Kwa hiyo anasimama kama mwalimu, kama mzazi. Yeah.
Kama mzazi. Zipo mechi nyingi sana ambazo George Mpole amecheza akiwa na Geita. Ni mechi ipi ambayo hata sasa hivi ukiamka unasema ile mechi ilikuwa hatari sana?
Kwa mimi naweza kusema mechi ambayo naweza kusema zilikuwa tough ni mbili kwangu mimi. Nilicheza mechi na Azam Nyankumbu. Nilicheza mechi na Simba, nilikataliwa goli langu halali Taifa. Yeah, hizo naweza kusema ndio zilikuwa mechi zangu ngumu.
Lile tukio la wewe dhidi ya Shomari Kapombe.
Yeah. Yaani hizo ndio zilikuwa mechi zangu kwa sababu ni mechi ambazo tulikuwa tuna equalize, tunaondoka 1-1, si wenyewe tunatoka na point. Lakini mwisho wa siku ikawa hivyo. Tulimwachia Mwenyezi Mungu. Mechi ya Nyankumbu tunaongoza mpaka dakika 93. Nimewafunga mimi mwenyewe. Goli ambalo ingekuwa ni Ulaya saa hizi lingekuwa linaongelewa sana kwa wachezaji wa Kiingereza, lakini kwa sababu si Tanzania tunaacha kitanzania Tanzania. Dakika 93 tunarudishiwa goli na Azam, tunajifunga wenyewe. Kwa ndio mechi ambazo nazikumbuka hata nikiziangaliaga na lile goli nimefunga. Sidhani kama hata msimu huu kuna mtu alifunga goli kama lile nilofunga.
Hebu likumbushe ile moment ilivyokuwa.
Yani naweza kusema ilikuwa ni yani move ambayo hamna mtu anaweza kutarajia ikawa goli. Kwa sababu mimi nilikuwa na wachezaji karibia watano. Wamenizonga. Kwa hiyo nikaa kama nampasia winga, alikuwa ni mdogo wangu Edmund John. Winga wote waka focus kwa yule. Nikaweza kupiga mbali mrefu. Nikaweza kufunga, nilikuwa ni goli ambalo sidhani hata msimu uliopita kama kuna mtu kafunga. Yeah, kwa hiyo naweza kusema nilikuwa na vitu vizuri vingi sana. Nilikuwa na deserve sana.
Kipindi kile ulipata mashabiki wengi sana hasa kwenye upande wa klabu ya Simba kama nitakuwa sikosei, kutokana na timu pinzani kuwa na kuchukua ubingwa, lakini pia kuwa na mchezaji ambaye anafunga. Ile ya mashabiki wa upande wa pili kwa maana klabu ya Simba kukushangilia sana, George Mpole, George Mpole, kwenye magazeti George Mpole, ukipita huku George Mpole, ile ulikuwa inatengeneza nini kwenye kichwa chako?
Bahati nzuri hivyo vitu vilikuwa vinakutana na mimi mtu mwenyewe. Nimekulia maisha fulani hivi ambayo hayana mambo mengi. Kwa hiyo yani mimi vilikuwa hata vikitokea, yani naona kama mbona sijafanikiwa? Yani hivi vitu vinakuja afu mbona mimi na maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa navichukulia nini? Yani vitu vya kawaida afu naona kama vinanilazimisha nijione nimefanikiwa wakati bado. Kwa hiyo mimi vile vitu vyote vinakuja, watu wananitumia message mengi nini, napata vitu watu wananitumia zawadi nini, vitu vingi.
Wanakuambia umpite Mayele
Hivi umpite, sijui ufanye nini. Lakini mimi naona hivi vitu wananipa. Yaani wanataka kunilazimisha nionekane mimi naona bado.
wakati sio mimi.
Yaani naona yani bado sana. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa inanifanya silewi sifa. Ila mimi kama huyu watu wanaweza kusema hivi. Ogopa sana mtu anayekusifia. Sana si wa Tanzania. Mtu anakusifia afu kesho ndo anakusema vibaya. Kwa hiyo mimi nikaona huyu ananisifia. Kesho anaweza wao akanibadilikia akanisema vibaya. Kwa hiyo mimi nahitaji ni push kila siku. Kwa hiyo mimi kila kitu akikunifanya nijione tofauti. Kilinifanya niongeze sana sana. Yeah.
Baada ya msimu bora kabisa ule wa ambao tuliushuhudia kwa George Mpole, Kulikuwa kuna matukio ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Geita zikiripotiwa taarifa kwamba George Mpole ni mtovu wa nidhamu, ametoroka kambini. Mwisho wa siku ndio tukasikia umeibukia Lupopo. Taarifa za ukweli ilikuwaje wakati ule ambao zinasemekana kwamba George Mpole hayupo kambini, haijulikani alipo?
Naweza kusema kwa kipindi kile, unajua hivi vilabu vidogo vina changamoto sana. Vilabu vidogo vinaweza vikawa na wasemaji hata watano. Ila ni klabu moja na wasemaji hata watano. Kila mtu anaongelea timu. Kila mtu anataka kuongelea mambo yote ya timu, ya usajili, ya nini. Kila mtu, yani kila mtu anahusika. Sasa mimi nilikuwa na timu, zimekuja ofa nyingi sana. Sana. Naweza kusema kama Geita ingekuwepo na viongozi wazuri wenye akili ya mpira, timu ilikuwa na uwezo kupata kitu kikubwa sana kupitia mimi. Kwa sababu zilikuja ofa nyingi sana nzuri.
Kwa maana kwamba kuna vitu alishindwa kutimiza,
Kuongea na watu tu vizuri ilikuwa inashindikana.
kufuata kuzungumza.
Kuzungumza na mimi, kuzungumza na hao watu wanaoleta ofa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikanibidi mimi ndo ninunue mkataba uliobaki na timu. Yaani mimi nitoe pesa yangu ninunue mkataba uliobaki na timu ndio niondoke. Ni kitu ambacho sio sawa kwa sababu mimi nimeshafanya vitu vikubwa sana Geita. Mimi nimefanya yani vitu vingi, na kwa ofa zilizokuwa zinakuja timu ilikuwa inaweza kupata kitu. Timu ilikuwa inaweza kuingiza kitu kwenye timu kuliko kile nilichotoa. Unaona? Lakini unakuta mtu tu sijui wamemkuta huko kwenye vilinge, anaujua kuhusu mimi, atasema George ametoroka. Nasikiaga yule kwa hivi. Sasa wewe ni nani? Wewe ni msemaji wa George? Sio. Unaona? Kwa hiyo ni hivi vilabu vidogo vina changamoto, kila mtu muongeaji. Kwa hiyo hizi taarifa zilikuwa hazina ukweli wowote. Mimi nilikuwa na timu, mara ya mwisho mimi nimewalipa mkataba wangu uliobaki na nikawaaga.
Ulikuwa umesalia kwa kipindi cha muda gani?
Nilikuwa nimesalia na miezi 6. Yeah, kwa hiyo nikawalipa miezi 6. Nikaenda nikawaaga wachezaji wenzangu, nikawaaga walimu, nikawaaga vyombo vya habari vyote vya pale Geita, watu wote. Yeah, kwa hiyo nikaa nimeondoka salama kabisa.
Kipi ambavyo tunatamani kuvifahamu, hatujapata nafasi ya kuzungumza. Hivi sasa mbali na yote, kocha aliyekuwa wakati ule George Felix Minziro hayupo kwenye klabu, tuliona taifa akiwa ameondoshwa. Unaiona itakuwa ni Geita namna gani kwa msimu unaokuja?
Mimi naweza kusema ile ni timu ambayo iko ligi kuu. Always kuna walimu wengi wanatamani kwenda kufanya kazi pale. Naamini mimi watafanya chaguo zuri kama wamemtoa Minziro na jinsi ambavyo alikuwa anaweza kusimama kwenye timu ile, mimi najua kama ameondoka Minziro ina maana wanaamini anayekuja atakuwa zaidi ya Minziro. Mimi nawatakia kila la heri katika hilo. Yeah.
Wakati umeondoka, Saido Ntibazonkiza alijiunga na klabu. Wakati umepishana naye, ulitamani pengine angekuwa wakati ule Geita ambayo anaichezea George Mpole?
Naweza kusema alikuwa ni mchezaji mzuri. Aingia kwenye timu aliongeza kitu kikubwa. Naweza kusema hata angekuwepo kipindi nipo, kama Mungu alipanga nifunge goli 17, ningefunga 17. Kama Mungu alipanga nifunge 30, hata angekuwepo ningefunga 30. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Yeah.
Kule Saint Lupopo ya Congo umezungumza kwamba maisha ni mazuri, maisha ni tofauti sana na Tanzania. Nataka unimentionie vitu ambao angalau kwa uchache ambao vinaitofautisha sana ligi ya Tanzania na ligi ya Congo hivi sasa.
Cha kwanza ambacho naweza kutofautisha Tanzania na kule ni kitu kimoja tu. Wao wana mtreat mchezaji kiprofessional. Katika maana ipi? Mchezaji kule akai camp. Yaani wewe mchezaji unakaa peke yako katika nyumba yako peke yako. Kwa hiyo wewe jimanage, jua tu mazoezi ni saa 2 na saa 8 au na saa 10. Kikubwa tu ufike mazoezi. Ni tofauti na Tanzania. Tanzania timu zote zinakaa camp. Kwamba umlinde huyu asije akatoroka, si ufanye nini? Kule utajilinda mwenyewe, ujue mwenyewe kwamba mimi natakiwa niwe fiti, ujue mwenyewe kwamba saa hizi niko ni fiti, ujue mwenyewe sasa natakiwa niende gym. Kwa hiyo ni wewe. Hicho ni tofauti sana na Tanzania. Mimi nimefika kule nikaa nashangaa. Shazoea Kitanzania mnaamsha, ba twende mazoezini. Kule unashangaa watu wamejazana gym saa 5. Sasa mimi naona hii vipi? Kumbe watu washajizoelea. Yaani mtu hata yaani mazoezi ya mwalimu anaona kama ni extra sana. Kwa hiyo yani kile ndio tofauti na Tanzania. Yaani kule wewe unajichunga mwenyewe. Wanachotaka watu ni performance uwanjani.
Basi, yeah.
Lini tutarejea urejeo wa George Mpole kwenye ligi ya Tanzania?
Mimi naweza kusema ni mambo ya Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akijalia tutakuja tu. Tuendelee kuwasuta wale ambao wanatuchukulia sisi wazawa tofauti. Lakini mimi naamini si wazawa tuna kitu kikubwa sana kama tutapata nafasi kama wale ambazo wanapewa watu wengine. Yeah.
George, unahisi ni kwa nini Watanzania hampati ile heshima ambayo mnahitaji kama wachezaji wengi wa mpira? Umezungumza kuanzia mwanzo ni kwamba hampati ile heshima ambayo mnastahili. Unadhani ni kwa nini?
Mimi naweza kusema zama zinabadilika. Kipindi cha nyuma, kipindi tunakuwa, wachezaji wazawa walikuwa wanapewa sana heshima. Sana. Ila ndo kipindi hicho kidogo kulikuwa na changamoto za fedha na nini na udhamini, mambo mengi. Lakini sasa hivi mpira umebadilika, kumekuwa na zama nyingi sana kwenye mpira wa Tanzania. Ligi imekuwa bora, kwa kuna mambo mengi sana. Naweza kusema wachezaji wazawa tunashindwa kupewa heshima kwa sababu sisi wa Tanzania tuna ile hulka ya mazoea. Yaani unaona, mimi nikimpa respect George atakuwaje? Hebu na sio mimi tu. Wachezaji wengi wazawa wanafanya vizuri, wengi sana. Lakini ni kwamba hakuna ile heshima ya kwamba huyu mchezaji mzawa si tumtengenezee kitu kama tunachomtengenezea wachezaji wengine. Hata hawa wachezaji wengine wanapokuja Tanzania waheshimu kwamba wachezaji wazawa tunawakuta sio wa hivyo tunavyowazania. Umeona? Yaani waje wapambanie nafasi kwa wazao. Hivi hebu nikuulize kitu kimoja. Mi George, nisajili timu yako yoyote. Niambie George, ukifunga nitakupa $500. George, ukiassist nitakupa $250. Niambie George, ukiwepo kwenye first 11 nitakupa $100. Kama unavyompa huyo. Si ndio? Niambie George, sisi wachezaji wazawa sasa.
Kwa maana ya wachezaji wazao.
Tupe, hebu nifanyie hizo bonus unazomfanyia huyo mtu mwingine. Alafu uone kama mimi sitafanya vizuri. Ndio hiyo inaleta kwamba tunashindwa kuheshimiana. Sisi Tanzania tuna hicho kitu. Yaani wewe utashindwa tu kunirespect. Basi tu, yani unichukii, sikuchukii, hatufahamiani. Lakini kwa sababu George wa nini? Yaani unashindwa kurespect. Yaani ndio hicho kitu ambacho kiko Tanzania. Ni kitu kibaya sana. Ndio maana hiyo inapelekea wachezaji wazuri wapo Tanzania, lakini hatuwezi kufanya vizuri. Hatuwezi kufanya vizuri katika ngazi ya timu ya taifa. Hatuwezi, tutaongea sana. Hata umbadilishe nani uraia. Inatakiwa upende kitu chako kwanza. Penda kitu chako kilicho nyumbani kwako. Ndio upende na vingine vinavyokuja. Je, vinaweza kuvichallenge hivi changu cha nyumbani? Hivyo tu. Nadhani mimi Watanzania wangekuwa wachezaji wazawa wanapewa kipaumbele kama wachezaji wengine. Watanzania wengi sana wanajua mpira. Sana. Sana wanajua mpira. Sio kidogo sana. Mimi naweza kukwambia, mimi mara kwanza nimefika FC Lupopo, mazoezi yangu ya siku ya kwanza nilipewa $5,000. $5,000, yani nimefika mazoezi siku ya kwanza. Yaani mashabiki siwajui. Yaani vile tu nilivyocheza na vile Watanzania walivyonizoea tu huku tunavyochukuliana. Lakini mimi nilipewa $5,000. Sasa hebu niambie, wale watu wako ni wanaheshimu kwamba huyu mtu mbona kitu tofauti na hawa watu ambao tumezoea kuwaona kila siku. Lakini sisi Watanzania hatuheshimiani hilo. Yaani unaamini huyu dogo sio wa Mbeya huyu, huyu sio wa Morogoro huyu, huyu sio wa Mwanza huyu. Hapana. Lakini tungewapa respect wachezaji wazawa. Zile bonus unazoona wewe unampa mchezaji mwingine, mpe huyo mzawa. Alafu akikuangusha uone ndio wewe nenda kwa watu kasema huyu nilimpa 1 2 3 hivi na hivi na hivi bonus kaniangusha. Uone kama kuna mchezaji mzawa atafanya vibaya. Hakuna. Yeah.
George, kuna mengi yanayoendelea kwenye ligi kuu. Sasa hivi tunafahamu timu nyingi zinaendelea na maandalizi kwa msimu unaofuata, hasa kwa ligi ya Tanzania. Lakini pia kuna dirisha la usajili. Zipo taarifa nyingi nimesoma kwenye mitandao tofauti tofauti, watu wamesoma, wameandika, nikasema nitamuuliza George mwenyewe kuhusiana na hili swala. Ni kweli George Mpole amepokea ofa kutoka kwa viongozi wa Young Africans kujiunga na klabu ya Yanga?
Kwanza mimi naweza kusema sina hiyo ofa kwa sababu kwanza na mkataba kule nimebakiza mwaka mmoja. FC Lupopo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia lolote kuhusiana na swala hilo kwamba labda nina ofa ya kutoka Young Africa, hapana. Hilo sina.
Na hata kama kuna timu ina uhitaji wa huduma yangu mimi, waje mezani. Waje mezani, mimi na mkataba wa mwaka mmoja, tunaangalia jinsi gani tunafanya kazi. Ya, lakini kwangu mimi bado na mkataba wa mwaka mmoja na
Kwa maana kwamba Yanga wakimhitaji George Mpole waje wazungumze.
ya, mimi sina timu. Ndio maana nimeenda Lupopo. Kuna mtu alitegemea nitaenda Lupopo? Hakuna. Kwa hiyo mimi timu yoyote, hata ikiwa EF, ikiwa sijui Geita, ikiwa si timu yoyote, wakija bana kusema tunaweza kukulipa zaidi FC Lupopo. Si nafanya kazi, unafanya kazi nipate pesa. Ya, kana chini naenda nafanya kazi. Tuone ufungaji bora unarudi. Basi. Hivyo.
Hii ndio kauli ambayo nimekuwa nikiisikia sana, hii ya kusema kwamba kama wananihitaji waje mezani natafuta pesa. Hii kauli nimeisikia sana kwa nyota Fiston Kalala Mayele kwenye interview zake nyingi, hata interview iliyopita kupitia Mpenja TV amesema mimi nimekuja kutafuta pesa, nimeona kitu kwako.
Ni hivyo tu. Ukiwa mchezaji, ukiwa unatambua maslahi yako na unaamini performance yako, utahitaji tu upate pesa. Hakuna mchezaji ambaye hataki pesa. Watu wote sasa hizi wanaenda sijui uko Uarabuni, wanatoka ligi bora Uingereza. Wanachofuata ni pesa. End of the day lazima uishi maisha mazuri. Lazima utafutie familia maisha. Kwa hiyo ikija ofa bana, wamekuja sijui mimi hapa sijui Geita, bana George tutakulipa bana hela zaidi ya kule, sijui milioni 20 kwa mwezi. Why not? Mimi sasa nacheza mpira, sinataka pesa. Kwa hiyo kikubwa unachoangalia wewe nini? Maslahi. Yeah. Hamna mchezaji ambaye hataki maslahi. Ni maslahi tu.
Na utafurahi kucheza na Fiston Kalala Mayele, mtu ambaye mlikuwa kwenye mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora.
Always ni nzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo wewe, kwa nini mimi nipinge kucheza naye? Siwezi kupinga. Kikubwa mkiwa mnafanya kazi mtakuwa mnapambania lenu moja. Kama mnapambania makombe lazima mpambane wote. Kama mnapambania ni F5 lazima mpambanie wote, si ndio? Yeah, kwa hiyo always lazima mtacheza tu wote.
Mimi nimemaliza George, neno moja kwa mashabiki wa George Mpole ambao wanatamani kuona kila siku akikata anga, kuona anabadilisha nchi Kongo, wapi wapi.
Yeah, mimi naweza kusema mimi nawashukuru mashabiki wote. Mimi unajua nilikuwa napigiwa simu nyingi sana. Sana za kupongezwa, wengine wananitumia vitu vingi, yani vitu vingi. Mimi nawashukuru sana. Naweza kusema watu wasione nipo kimya. Mimi sipo kimya. Sema tu sipo ligi ya Tanzania. Watu wanashindwa kutofautisha. Sipo ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Mungu akijalia tutakuwepo, lakini huko niliko sio sehemu ambayo nimepotea. Hapana. Ni sehemu tu salama, ya maisha mazuri, tuendelee kuombeana tu mema. Tukiendelea kuombeana mema, nadhani Mungu akionyesha sehemu nzuri zaidi, watazidi kuniona kwa uzuri zaidi. Nadhani na ile performance ambayo wameizoea, George kwa nini hivi? Hatujamuona kimya. Wataiona ile performance. Na watajua kumbe ndugu yetu akupotea huko alikoenda. Yeah.
Yuko sehemu salama.
Yuko sehemu salama. Mimi nawashukuru sana na wabarikiwe watu wote. Mashabiki zangu wote wabarikiwe sana. Waendelee kuniombea. Yeah.
Sawa. Zungumza na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao ni kama wana mguu ndani mguu nje, George aje.
Mimi naweza kusema mimi kama mchezaji sina cha kuongea chochote kwa mashabiki. Mimi ni mchezaji, nadhani wananifahamu. Wanajua George kitu alichokifanya katika nchi, hamna ambaye afahamu bana. Mimi ni mchezaji wa kwanza Tanzania. Nimetoka klabu ndogo kwa mfungaji bora. Kwa hiyo always heshima ni lazima iwepo. Kwa hiyo mimi naweza kusema mashabiki wote, siwezi kusema mashabiki wa timu moja, naweza kusema mashabiki wote. Mimi nawashukuru kwa upendo wao wanavyodhani kwamba mimi naweza kufanya kitu kikubwa, lakini bado niko na mkataba na watu. Kwa hiyo watu wakija tukikaa nao chini, fine. Tutakuwa familia, hakuna kinachoshindikana.
Nikushukuru sana George.
Haya, asante.
Huyo ni nyota wa klabu ya Lupopo akiwa ni nyota ambaye amewahi kuwa na mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya ligi kuu ya NBC, George Mpole. Nimezungumza naye mengi kweli kweli. Amezungumza hapo maisha tofauti ya Tanzania kule Kongo yanaendeleaje na story nyingine ambazo nimezungumza naye. Naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma kamera hapo ni Tito, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini Wavunja Bei wanauza na kusambaza jezi za timu tofauti. Fika madukani kwao Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio wanapatikana huko, bila kusahau Vijana Real Estate ni kampuni ambayo inauza viwanja ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Fika Tegeta Azania Chief House, ghorofa ya kwanza, nenda hapo. Mpaka wakati mwingine tena.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.